Asante sana mtu wangu wa nguvu kwa kuendelea kulike, kukomenti posti zetu, kushare pamoja na kusubscribe. Huku wewe ambaye bado hujasubscribe tukikusisitiza kufanya hivyo, kwani kwa kusubscribe unakuwa unaingia moja kwa moja kwenye familia ya Mmaka TV na kujipatia habari zetu moto moto kila pale tunapozitupia. Huku sisi ukituachia nguvu, kasi na ari ya kukupa wewe mambo mengi matamu mazuri kila muda, kila wakati, kila saa. Kumbuka kwamba Mmaka TV ndo habari ya mjini. Mwigizaji na MC maarufu Dr. Cheni amesema kuwa wao kwenye kundi lao la sanaa akiwa na wasanii wenzake akina Ray Kigosi ndio waliomtoa Chege Chigunda Kigoma kuja Dar es Salaam kuanza safari yake ya muziki. Dr. Cheni amesema kwamba katika miaka ya 2000 walitafuta njia mbadala ya kupata kipato kwa sababu malipo ya filamu yalikuwa madogo sana kiasi cha shilingi 15,000 kwa sini moja. Hivyo Dr. Cheni anasema kwamba walianza kusafiri kwenda mikoani kufanya show za makusanyo ili wapate kipato zaidi, na ndo hapo safari yao ya Kigoma wakakutana na Chege Chigunda akiwa anaimbaimba tu mtaani, wakamchukua ili awe mtu wa kutangulia kutumbuiza wanapokuwa kwenye show zao mbalimbali. Hili bwana watu wengi hawalijui kwa sababu Chege hajawahi kulizungumza kokote mpaka hapa ambapo Cheni amelizungumza baada ya kufanya mahojiano. Mtazamaji wa Mmaka TV, kama nilivyotangulia kukuomba hapo awali, like, comment, share post zetu pamoja na kusubscribe. Unapo subscribe hakikisha unabonyeza alama ya kengele pale juu, kwani unapobonyeza alama ya kengele unakuwa unaingia moja kwa moja kwenye familia ya Mmaka TV na kujihakikishia kupata habari zetu moto moto kila pale tunapozitupia, huku sisi ukituachia nguvu ya kuzidi kuandaa mambo mengi matamu kila muda, kila wakati, kila wasaa kwa ajili yako wewe mtu wetu wa nguvu. Kumbuka kwamba Mmaka TV ndo habari ya mjini.